Taangalia neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Kutoka 14 mstari wa 21 mpaka ule wa 25, kisha tutakwenda Yoshua mlango wa 3 mstari wa 14 na wa 16, kisha Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 8 na ule mstari wa 14. Nitasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 21. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha. Nirudie tena. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia wakiingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Wafarao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Twende kitabu cha Yoshua mlango ule wa 3. Yoshua mlango wa 3. Nitasoma mstari wa 14 mpaka wa 16. Mstari wa 14 mpaka wa 16. Maandiko yanasema, hata mstari wa 14, maandiko yanasema, hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Jordan, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Jordan, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Jordan hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chungu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Serafet, na maji yale yaliyotelemka bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Jordan, samahani, Jericho. Tutakwenda kusoma pia kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 8 na wa 14. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 2 na ule mstari wa 8 na ule na wa 14. Nitasoma katika jina la Bwana. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 8. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakatawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Mstari wa 14. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililo mwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia juu ya maji. Ukiangalia maeneo yote tuliyoyasoma hapa yanahusu maji. Tumesoma kwenye kitabu kile cha Kutoka mlango wa 14. Ni habari ambayo yumkini imejirudia rudia karibu wiki kadha wa kadha tukirudia maeneo hayo. Lakini Bwana Mungu anataka kukukumbusha au kunikumbusha tena asubuhi ya leo juu ya maji au bahari. Unaweza ukaweka kichwa cha habari vile utakavyoweza, lakini ni ushindi juu ya jaribu. Ushindi juu ya jaribu. Mstari ule wa 21, maandiko yanaeleza ilivyokuwa siku ile. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari. Wote tunafahamu neno bahari. Tumejifunza na kusoma juu ya bahari. Lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba Musa akanyoosha mkono wake juu ya ile bahari. Aliponyosha mkono wake juu ya ile bahari, maandiko yanasema hivi, Bwana akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu kutoka mashariki. Kumbe kuna wakati mwingine Mungu anataka anzisha. Ukishaanzisha yeye atafanya. Kwenye safari na maisha yako, hakikisha hukati tamaa, hata kama uso wako hauoni chochote mbele yako. Yeye anajua jinsi ya kufanya. Tumeona hapa maandiko yanasema akanyosha mkono, halafu akautumia upepo wa mashariki. Kwa mimi na wewe tukiangalia, tukianzia hapo, lakini ukirudi nyuma, Musa alipounyosha mkono wake juu, hakujua kuna upepo wenye nguvu Bwana atauleta, ila aliona bahari isiyovukika. Wewe na mimi na kanisa, kuna wakati tunaweza tukaona mambo yasiyovukika, tukaona mahali ambapo tunahisi ndio mwisho wetu. Kiuhalisia, wana wa Israeli waliotembea na Mungu, wakimwona Mungu akifanya mambo makubwa yaliyopitiliza, yaliyopita ufahamu wao, walipoiona ile bahari, kama nilivyo mimi na wewe, tunamfikiri Mungu wa jana hawezi kufanya leo. Tunamfikiri Mungu wakati anatuokoa hawezi kuleta leo. Wengine wanasema mambo Mungu aliyotutendea wakati tunaokoka yalikuwa ni wakati wa uchanga, sasa hivi Mungu ametuacha. Ndugu zako wana wa Israeli wanasema Bwana ametuacha, Yehova ametusahau. Tabia ya Mungu ni tofauti na tabia ya wanadamu.
Kadiri umri wako unavyozidi kwenda kwa wazazi wako, ndivyo thamani yako inazidi kupungua. Lakini tofauti ya Mungu, kadiri umri wako unavyozidi kuongezeka ndivyo anavyozidi kukuthamini, kukuongezea thamani. Thamani yangu ya jana ni tofauti na thamani ya mwaka huu. Thamani yako yani ndivyo inavyozidi kila kunavyokucha. Na kwa taarifa yako, sisi tunapaendea mahali, tunapaendea mbinguni. Wakati tunaenda mbinguni, hebu penda kuwa na uliyejaa matumaini. Sisi tunaokwenda mbinguni ni mahali ambapo Bwana atatufariji. Ni mahali ambapo Bwana atatufuta machozi. Kuna wimbo mmoja Bwana anasema Bwana atayafuta machozi na hasara. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, tuna matumaini tunakwenda kupata heshima na tuzo ambayo Bwana ametuandalia. Kwenye dunia hii hakuna aliyepata chochote hata moja ya 10 ya vile tutakavyovilinganisha tutakapofika mbinguni kwa Baba. Muone jinsi alivyoandaa mahali tutakapopumzika. Muone anasema machozi na kilio vitakoma. Lakini leo hakuna machozi kukoma. Unaweza ukakuta umelia leo, ukacheka leo, kesho kukalia. Lakini kesho yetu ni kesho iliyo njema. Shetani asikukatishe tamaa. Shetani asikuvunje moyo. Shetani asikuvike uzito. Hebu penya katikati ya mazingira magumu. Tumeona hapa hawa wana wa Israeli wakati wamelia huko nyuma, sasa tunamuona Mungu anawaambia nyosha fimbo. Alivyoinyosha ile fimbo, ghafla kuna upepo wa nguvu ukavuma kutoka mashariki. Upepo wa nguvu huu kuvuma kutoka mashariki, kwangu mimi na wewe leo hatuna historia na upepo wa mashariki. Lakini upepo wa mashariki ulikuwa ni ishara kwa wana wa Israeli na ni ishara kwa Farao. Kwa wana wa Israeli pigo au dhiki ya 8 wakati anampiga Farao, ulikuwa ni upepo huo huo wa mashariki. Ulivuma kwa nguvu usiku kucha kwa siku mbili mfululizo. Na ule upepo ulipokuwa unavuma, baadaye wakatokea nzige. Walipokuwa wametokea nzige, wale nzige wakala kila kitu kilicho cha kijani kibichi. Kwa hiyo tunaona wakati ambapo wanauona upepo kwa wana wa Israeli wakaona lipo tumaini. Pigo la 8 kwa Farao ulikuja huu huu upepo. Na huu huu upepo tunauona tena umekuja, upepo umeleta matumaini. Lakini tena upepo ule mkubwa wakati wa Misri wanapoanza kuona ghafla, tulikuwa tunawasogelea watu, tunauona ghafla upepo, wanakumbuka, oh, tumeingia mahali pabaya. Kwa nini tuliamua kuwafuatilia watu wa namna hii? Kwa nini? Farao anaanza kumuuliza mkubwa wake wa majeshi, kuna lugha gani hapa? Kuna kitu gani Mungu anazungumza? Safari iliyopita mpaka Farao anasema si upendi upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki ukivuma tumeumia. Lakini wakati tunapozungumza hivyo, mambo yanaendelea. Farao ana moyo wake mgumu, anazidi kusogea. Hasemi kwa sababu ya upepo huu nikomee hapa mwisho, lakini anaendelea. Wana wa Israeli nao wanashangaa, pamoja na upepo umepita wa nguvu. Watumishi wa Mungu, upepo Wakati mwingine una nguvu kuliko maji. Mungu anajua akivipambanisha upepo na maji, upepo huwa unashindwa. Kaulize bahari, kwa nini inachafuka? Inachafuka kwa sababu ya pepo zinavuma baharini. Kwa hiyo Mungu anajua maji yana udhaifu gani, lakini wana wa Israeli hawajui. Akaamuru upepo ukavuma kwa nguvu. Karibu wote huwa tunaenda Dar es Salaam, wakati mwingine tunaenda beach. Utaona jinsi ambavyo bahari inapoondoka, matani na tani za maji zinaondoka. Unaweza kuta kule huwa kuna eneo fulani unapoelekea mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, pana bahari ya Hindi, halafu pana mto wa Ruvuma unaingia hapo. Wale watu huwa wanajua kwamba ukishaona ule upepo unavuma, pana kapantoni fulani ambako watu tunatumia kuvukia pale. Ukishavuma huo, yani kisha kuta maji yote yameondoka, unakuja kukuta viboko wako juu ya wako kwenye mchanga tu wanasubiri maji yarudi. Kuna nguvu katika upepo. Kuna silaha nyingi ambazo Mungu alizonazo kukusaidia, na zile silaha zinadhaniwa ni dhaifu sana, na ndio maana anasema kila silaha itakayofanyizwa na adui yako haitafanyaje? Haitafanikiwa. Kwa hiyo wewe ukiona adui amefanyiza silaha, hebu cheka na kufurahi. Mwambie, unamjua Mungu wangu? Mungu haokoi kwa mshale, kwa upinde wala kwa mkuki. Yeye anajua kuvipiga vita vyake vizuri. Hata kama unahisi ndio umefikia sauti ya mwisho, kuna wakati mwingine adui anaweza kukuletea kukata tamaa. Nazungumza na mtu hapa, inawezekana kabisa, hasa usiku ukishafika unakuta una mandoto ya ajabu sana, mpaka unasema, unajikatia tamaa, unasema asubuhi hakutapambazuka. Lakini kitabu cha Maombolezo anasema ni mpya kila siku asubuhi. Haijalishi umeota ndoto gani, haijalishi umepambana namna gani, usiku ni usiku wa giza. Usiku una mambo ya giza, lakini kuna mapambazuko. Usiogope wala usifadhaike. Wengi hujidhuru nyakati za usiku. Wengi maamuzi ya kujidhuru hutokea usiku. Na wengi nyakati za usiku, hausiku sio matumaini. Usiku ukikutana na vita vya usiku, kile kinachoweza kuleta matumaini, kimbilia kwenye maneno ya Mungu. Unakutana na jambo gumu, umeota mpaka unachanganyikiwa, nenda. Siku hizi Mungu ametupa neema, hata simu zetu zina, unaweza ukawasha hata kama una miwani ukaangalia. Neno la Mungu lina matumaini. Neno la Mungu linakurudishia. Sasa tumeona hapa Bwana ana upepo wenye nguvu kutoka mashariki. Bwana ana upepo wenye nguvu ambao wakati wowote utazuka kwenye safari yako. Tumeona hapa ulipokuja ule upepo ulikuwa na kazi kubwa. Kwanza ulirudisha maji nyuma, halafu ukapita. Ulipopita, mwandishi anasema haukupita saa moja, ulikuwa ni usiku kucha, ule upepo unavuma. Halafu anataja kuna wingu, anataja kuna nini? Kuna wingu na nguzo ya moto. Mwandishi haelezei mtindo uliotumika pale, lakini wingu lilifanya nini na nguzo ya moto ilifanyaje? Wakati wa usiku kucha maji yakagawanyikana, kukawa kuna upande huku na ukuta upande wa mkono wa kushoto na ukuta kwa mkono wa kulia. Ule ukuta haujawahi kutokea hata siku moja. Ni sawasawa na mtu akwambie mkufu umesimama.
Haiwezekani, yani mkufu kabisa usimamishe umesimama mkufu. Akina mama, inawezekana? Haiwezekani. Lakini kwa Mungu inawezekana. Mungu anajua jinsi ya kuweka ukuta wa maji kwa ajili ya kukuokoa. Mungu anamjua Farao amekusanya magari yote. Watumishi wa Mungu, ukiendelea kusoma hapa utaona kwamba upepo ule ule wa mashariki ulisababisha nzige. Wakati umesababisha nzige, upepo ule ule wakati umesababisha nzige, baadaye Farao akaja akamwambia Musa, tunaomba tuombe kwa Mungu wako ili aweze kusababisha hawa nzige kuondoka. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, Musa alivyokwenda kumwomba Mungu, ule upepo uliokuwa umetoka mashariki, sasa ule upepo ukatoka magharibi, ukavuma kwa nguvu siku kadhaa, ukawapeleka wale nzige wote kwenye bahari ya Shamu. Utakapokuwa na muda wako, au tusome kabisa mlango ule wa 10, mlango wa 10, mlango wa 10 mstari wa 13 na ule mstari wa 19. Mstari wa 13 unasema hivi: basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi. Nirudie tena ule mstari wa 13. Basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha. Kulipopambazuka ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige, na hao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri. Walikuwa wabaya mno, hawaja kuwapo nzige kama hao majira yoyote, wala baada yao hawakuwapo wengine jinsi hiyo. Mstari wa 19, Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Wakasalia, hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Hebu tuangalie kwa kifupi tena hapa. Farao anapouona upepo alikuwa anauonaje? Na Musa na wana wa Israeli walipokuwa wanauona upepo walikuwa wanauonaje? Asubuhi ya leo Bwana anataka kuonyeshe mambo ya mwaka juzi na mambo yaliyopita, bado uleke kumbukumbu. Tunaona hapa sasa, tumesoma maandiko. Upepo ukavuma usiku, mchana kutwa na usiku kucha. Asubuhi yake Wamisri wanaona nzige wako chini, yani wako kwenye uso yani kwenye taifa lao. Kwa mfano kama sisi kwetu wa Tanzania, si tuna mipaka nchi yetu yenye mpaka yake hiyo. Wale nzige wanafikia pale unapoishia Namanga, kwenda huko Kenya hupati nzige. Unapoelekea Rwanda pale unapoishia ndipo nzige walipokomea. Unapoelekea Tunduma pale pale mpaka ndio nzige wanaishia. Unapoendelea Kasumulu hivyo hivyo, unapoendelea mpakani mwa bahari ndivyo hivyo hivyo. Wamisri wanashangaa, wana nzige wa kutosha, na wote tunawafahamu nzige. Viwavi jeshi tu vimeshawahi kupita nafikiri mara kadhaa kwetu. Vikipita huoni tena kile majani, huoni chochote. Kulikuwa kuna hali gani kwa wana wa Israeli? Kulikuwa kuna hali gani kwa Wamisri?
Kwa wana wa Israeli upepo wa mashariki ni silaha yao. Kwa Farao upepo wa mashariki ni pigo. Wakati Mungu anakubariki, wakati mwingine Mungu anaharibu pengine. Mruhusu Mungu aende mbele yako kwa upepo wa mashariki. Mruhusu Mungu aende mbele yako jinsi atakavyofanya. Sijajua, sijafahamu unajaribu gani lisilovukika. Sijajua unakutana na changamoto gani. Jaribu lisilovukika linaweza likawa ni ajenda ya mfululizo ya adui kinyume chako. Sasa tumeona hapa Waisraeli wanaimba, nimeuona mkono wa Bwana. Farao anasema, Musa, sikujua. Mara nyingi shetani huwa hakuonyeshi mwisho. Mungu ndiye anayekuonyesha mwisho tangu mwanzo. Wengi ambao wangekuwa wanaonyesha mwisho wa ulevi wasingekunywa pombe. Wengi wangekuwa wanaonyesha mwisho wa yani tuchukulia labda ubakaji au nini, hawasingelionyesha mwanzo. Unapoambia kwamba kuna miaka 30, unamkuta mtu anahukumiwa na miaka mingapi? 30 kwa ajili ya ubakaji. Shetani angelimwambia, angelimuonyesha, hasingekubali. Shetani ndivyo alivyo. Hata watu wanapoingia kwenye mikataba wakati mwingine ya kishirikina hawaambiwi mwisho. Hata watu wanapoingia kwenye magenge ya wizi hawaambiwi mwisho. Lakini tunamshukuru sana Mungu wetu. Ukiwa mikononi mwa Mungu una mwisho salama, kwa sababu anakuongoza, anakuelekeza. Kwa mfano tunapitia katika nyakati hizi, anatuambia nini kinacho Mungu anatuambiaje? Mungu anatuambia katika kitabu kile cha Ufunuo, aidha mlango wa 21, anasema Mungu atatengeneza maskani ambayo itakuwa pamoja na wanadamu. Yule Mungu ambaye Musa anasema nimeshindwa kumuona, baadaye akaniambia, akamwambia tu utaona sio kwa uhalisia, lakini tutakaa naye. Mungu anaonyesha jinsi ambavyo tutafutwa na machozi, lakini shetani anaambiwa yeye ni mfungwa mtarajiwa, na yeye anajijua. Shetani anajua atafungwa. Sasa shetani akifungwa na ile theluthi moja ya malaika ambayo waliasi, nini kinatokea? Wapendwa, ninaomba niseme tu, kwa Mungu ni kuzuri. Kesho ya mcha Mungu ni njema. Kesho ya mcha Mungu ina matumaini. Kesho ya mcha Mungu ina faraja. Sasa maandiko turudi tena sasa. Farao anapouona upepo wa mashariki, nini kinamuongoza? Na Musa na wana wa Israeli wanapoona upepo wa mashariki, Musa na wana wa Israeli, nafikiri ndipo kwa mara ya kwanza, ukisoma vizuri pale utamuona kwa mara ya kwanza Farao anamuita Yahwe, anamuita Yehova, anasema Bwana anapigana kinyume chetu. Sentensi iliyotumika pale ilikuwa hakusema Bwana kama tunavyoona leo, Mungu, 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 Mungu gani? Ukimsikia leo anasema Mungu nisaidie, ana picha fulani juu ya huyo Mungu. Lakini sasa Farao kwa mara ya kwanza anamtaja Yahwe au Yehova, anapigana kinyume chetu. Hasemi miungu yetu inapigana kinyume chetu. Anasema Yehova anapigana kinyume chetu.
Ukiendelea kuangalia pale, safari ilianza. Wana wa Israeli wanaendelea huku wana nguvu mpya, wana shauku mpya, twende kama tunavyosema yende mbele Injili. Na wao walikuwa wanaenda, twende mbele, songa. Unajua kuna kitu kizuri kama wakati Mungu anakupigania. Kuna wepesi. Ukiangalia mgongo safi, kila kitu safi, mambo yote safi. Wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wakati wanaenda, Biblia inasema kunavyopambazuka, Bwana akafanye kitu. Magari yale ya Farao, magari yale wa Misri, ghafla yakafanywa mikokoteni. Sio mimi nazungumza. Ni kweli sio kweli? Kaangalie pale. Yale magari ni mkokoteni. Wanaangalia matairi hayaendi, ni gari hilo. Ni mkokoteni. Fikiria kama yale magari yetu yale ya maji ya mwasho yale. Fikiria ile gari la mwasho, ghafla unakuta limegeuka kuwa mkokoteni wa kuchukulia soda. Magari yaliyokuwa yanawaogopesha wa Misri sasa ni mkokoteni. Farasi waliokuwa wanawaogopesha wa Misri sasa wamekuwa ni chini ya kiwango, sijui tuwaiteje, sijui. Kwa sababu sifikiria kama wako hapo hapo, wako hapo hapo, ni farasi hao. Mungu kwenye jaribu lako anakwenda kukushindia. Mungu anakwenda ubora, silaha za adui zako zinakwenda kuwa sio silaha tena. Kila silaha, ndio maana Mungu anazungumza kwenye kitabu cha Isaya. Unajua Mungu huwa analeta kumbukumbu, anapenda kutukumbusha kila silaha itakayofanyizwa juu yako haitafanyaje? Haitafanikiwa. Maana yake nini? Anaangalia kwamba jinsi Farao alivyoyakusanya makusanyo yote ya silaha, silaha zilizo bora zenye nguvu, makomando wanayojua kuvuta pinde, kila silaha anasema haitafanyaje? Haitafanikiwa. Kamuulize Musa, andiko hili ni kweli? Atakwambia hakika kila silaha inayofanyizwa tunapomalizia mwezi wa 8 kuendea mwezi wa 9 haitafanikiwa. Bwana yule, lile gari lililokuwa linakuja kwa kasi ghafla limekuwa mkokoteni. Tulipokuwa tumeenda Israeli, kuna hapa eneo hili la kunapo tulikuwa siku hiyo tunakwenda kwenye bahari ya chumvi, hiyo Araba. Sasa tukiwa tunaenda kule, tukawa tunakuta, kwa sababu kuna jangwa, tunakuta yani ni kama maskrepa, ni kama vile unapofika kwenye gereji za miaka mingi, au unapokuta kwenye taasisi zenye magari mengi, unakuta mara magari yaliyogongwa mara nini. Sasa na sisi tukawa tunapita tunaangalia, tukiwa sasa tunashangaa kwa nini maskrepa haya yako humo? Tulipomuuliza yule aliyekuwa akituongoza akasema haya si maskrepa, hizi zilikuwa ni silaha za vita vya mwaka 67 vilipopiganwa vile vita. Na ni kweli ukiangalia watumishi wa Mungu, ni yale magari fanya inaitwa Bedford. Nafikiri watu waliokuwa watu wa muda mrefu wa yale inaitwa Bedford. Bedford, bahati mbaya nikisema Bedford wenzenu kizazi hiki hamyajui ma Bedford hayo. Kwa wakati ule ilikuwa ni gari bora. Sasa na ndio kwa wakati ule silaha ile wakati wanapigana sasa wana wa Israeli wana tabia moja ya ajabu sana. Wakikupiga hawachukui silaha, wanaziacha pale pale ili waendelee kukumbuka wamekupiga. Sasa ni miaka na miaka, tukaambia sasa kwa nini wasingeyeyusha kiwe chuma chakavu wafanye? Akasema wanapenda wao wajikumbushe juu ya Mungu anayepigana upande wao, lakini pia wanapenda kumwambia wa upande wa pili, message, message send. Angalia, unataka kurudi kama mwaka 69? Unataka kurudi kama mwaka 48? Unataka kurudi kama wanazungumza watumishi wa Mungu. Ukifika ndivyo ilivyo. Mungu anaujua udhaifu wa silaha za adui yako.
Mungu anajua ajenda na mkakati wake wa adui. Mungu anajua. Watumishi wa Mungu, tumpende Mungu, tumfurahie Mungu, tumuishie Mungu, maana si tunalala usiku yake halali, anakesha usiku. Vile anavyopigana na sisi usiku, watumishi wa Mungu, ungelijua unaitwa usiku wa giza, lakini usiku wa giza yeye Mungu halali. Kuna nguzo. Halafu siku hii sijajua ni siku ya ajabu sana. Sijajua wasomaji wenzangu wa Biblia. Ukisoma kwenye Biblia, wingu lilikuwa linaishia giza, na nuru na wingu la nguzo ya moto ilikuwa inaishia kunapopambazuka. Lakini siku hiyo vyote vilitokea. Anasema kuna nguzo ya moto na kuna nguzo ya wingu. Kasome vizuri pale. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Bwana akikupigania, anapotaka kukupigania, huwa anachezesha kamchezo fulani. Kwa hiyo tunamuona Bwana kwa kupitia nguzo ya wingu anachungulia, kupitia nguzo ya moto adui wanaonekana. Watumishi wa Mungu, tukiangalia mwisho wake tunaona mwisho wake wana wa Israeli waliendelea na kuvuka. Tumesoma pia kitabu kile cha kwenye mto Jordan. Asubuhi ya leo tunaangalia nguvu ya maji hayatakuzuia. Maji tunaweza kusema ni majaribu yasiyovukika. Maji tunaweza tukayaita majaribu ambayo hayavukiki. Huwezi ukatembea juu ya bahari, juu ya maji, wala mto, wala ziwa. Lakini tunamuona tena hapa Joshua. Joshua sasa wanaitazama ng'ambo. Yeriko iko mbele yao. Mto wa Jordan kwenye pale tuliposoma maandiko yanasema hivi, mto wa Jordan hujaa mpaka kwenye kingo nyakati za mavuno. Na hao wana wa Israeli walipita pale wakati wa mavuno. Kwa hiyo waliukuta mto wa Jordan ukiwa umejaa mpaka kingo. Nini kiingie kwenye akili yako? Bwana kiziruhusu nyakati ngumu, huwa anaruhusu zivuke mpaka kwenye kingo. Mpaka unaogopa, unatishika. Unasema nini? Au nijisalimishe? Kwa hiyo sasa tunaona maji yamefika mpaka kwenye kingo za Jordan. Jericho iko ng'ambo. Musa na wana wa Israeli wako hapo. Samani, Joshua na wana wa Israeli wako hapo. Mungu anawaambia, kule nilipigana kwa mtindo ule, hapa nitapigana kwa mtindo huu, msinizoee. Mimi tangu nimeokoka na wewe tangu umeokoka, Mungu anatengeneza mazingira usimzoee. Jaribu hili ulilishinda kwa njia hii, ile ile njia jaribu utakapokuja hutashinda kwa njia ile. Kila jaribu lina mtindo wake, kila vita vina ushindi wake. Mungu anamwambia Yoshua, andaa makuhani. Utakapoandaa makuhani kuwe na achano kama la kilomita 1. Wao makuhani watalichukua ile sanduku la agano. Na hao wakalichukua ile sanduku la agano. Anasema walipofika tu kwenye yale maji, walipoyakanyaga tu, sehemu nyingine anasema yakagawanyika kuwa chungu. Neno chungu ni kama kisu, yani ni maji ambayo ni kama chungu, yani sio chungu kama chungu, yani ni maji hayakuwa tena maji. Kumbe Mungu anayajua kuyaambia maji. Maji haya yanaweza kugeuka. Maji huwezi kuyakamata. Lakini maji haya ukiyafreeze, ukiyaingiza kwenye free, kwenye nini si unayakamata? Kwa hiyo Mungu anajua udhaifu wa maji. Kwa hiyo maji yako usipate shida juu ya mto. Anaweza kuufanya kuwa barafu. Sasa kwa wana wa Israeli pale ya kufanya barafu, nikutie moyo, wiki inalokuja maji lazima lazima ufikie mahali uyakanyage. Anasema upitapo katika nini?
Maji. Nitafanyaje? Nitakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu anayajua, wanafahamiana. Ghafla wana wa Israeli wakafika pale, wale makuhani wakanyaga. Walivyokanyaga yale maji, watu wakaanza kupita. Walivyokuwa wanapita, Biblia inasema hivi, makuhani wakaambia, nyinyi msivuke, bakini katikati. Walivyobaki katikati mpaka wakavuka wote. Wakati wanavuka wote, watumishi wa Mungu, watu wa Yeriko wameyeyuka, hawajasaliwa na nguvu. Wamemtuma mpelelezi wao, wamemwambia, yani nafikiri nao walikuwa wanasema tumewaweza, Mungu amewaleta wakati bahari imefanya, wakati mto umefanyaje, umefurika. Ninaamini hata hapa Ipogoro leo unaweza ukavuka, lakini subiri mwezi wa pili unaweza ukavuka Ipogoro, mpaka viboko huwa wanakuja. Sasa na Mungu ameruhusu kipindi kile. Sasa mwenyekiti au mfalme wa Yeriko anawasiliana na wale watu wanaohusika na usalama wa taifa lake. Vipi? Akasema bwana, yale majamaa bwana yaliokuwa mwaka jana sasa wamesogea, wako karibu na nini, na Yeriko. Samani wako karibu na Jordan. Akaambia mnafikiri watavuka? Akaambia hao watakaa mpaka kiangazi. Kwa hiyo tutawasani, tutakwenda pale, tutaanza kuwasemea semea, Mungu wenu, Mungu wenu. Lakini limoja likasema, huyu Mungu sio Mungu wa mchezo. Kama aliweza kuidhibiti bahari, atashindaje kudhibiti mto? Wengine hakuna, miungu yetu tumesema, tumepiga ramli na kadhalika, tumetoa matamko, tumefikiri. Ghafla wanaona wana wa Israeli wanapita, wanasema hivi ni kweli? Hebu pata picha tu, ni wewe unamwona mtu anapita kwenye maji, anapita hivi na anakuja kwako, unafikiri nini kinaendelea? Ninaomba nikutie moyo. Mara nyingi tumekuwa tunamuogopa adui anayetuogopa. Yaani tuna maadui wanaotuogopa. Wengine wanasema kitoto kidogo, lakini hiki kitoto hiki kitoto. Wengine wanasema nani, nyinyi mlioajiriwa, samahani ni maana nzuri tu. Ninyi mlioajiriwa, wakati mwingine umesoma, unayemkuta bosi wako anakaribia kustaafu na amekuwa bosi ana diploma. Ukishamkuta pale na diploma yake, mkamwambia tutaona. Yaani hivi hivi. Nataka nikwambie, pamoja na diploma yake, wewe nenda. Mungu sio kwamba hata kama anafanya anavyovifanya, anafanya, lakini anasema ila huyu Mungu wa hawa sio Mungu wa kawaida. Mara nyingi tunaogopa. Mimi ni wa kiukweli wapendwa, mimi ni miongoni ambao nilikuwa ni muoga, hasa nilipokuwa nikifanya kazi za umisheni huko nje. Sikuwa mara nyingine kwa wale ambao hapa tulikuwa wakati kile tunaweka maombi ya mnyororo. Ni kweli sio kweli? Tunaenda, anamaliza saa 24, wana saa 24, saa 24 mpaka anafanyaje, narudi kutoka Msumbiji. Siku moja asubuhi kumekucha, nikiwa kuna mji mmoja unaitwa Motepweshi. Kufika pale asubuhi saa 11 tukatembelewa na vizee vitatu. Wakamgongea mwenyeji wangu, akaambia tunamhitaji mgeni. Wanamhitaji mgeni. Nafika pale naona wazee. Mi wazee na waheshimu. Na wewe unaheshimu wazee. Kwa kuokoka kwako haimaanishi wote tuko sawa. Mheshimu mtu wa umri. Sio mimi, ni maandiko. Hata baba yako nimeheshimu, fanye hivyo. Basi kufika pale nakutana na maswali nisiyoyafahamu. Wewe huko Tanzania unafanya kazi gani? Sasa unaniuliza asubuhi, mimi nimekuja, akasema mimi naitwa mchungaji. Mchungaji tu? Nikasema eh. Kwa kufupisha habari, kwa sababu vingine havikuhusu. Wakasema hivi, tunaomba. Asio, wasema tuletee, wanahitaji nguvu yangu, siri yangu, siri ya nguvu yangu iko wapi? Wakasema tuna wachungaji mbona wengine tunafanya nao shughuli. Wewe umepata wapi hicho? Mimi nikaenda kuchukua Biblia. Nikaenda kuchukua Biblia nikaisogeza pale. Sasa kwa sababu tunaongea kikalimani, yule tunarushiana hivyo. Kwa kufupisha habari kasema hapana, hivi vitabu hata sisi tunavyo. Maana yake ni nini?
Unaowaogopa wanakuogopa. Ndio maana Yesu anakuambiaje? Wanyweshe na soda, walishe, wape na ofa za kutosha, halafu jifanye kama huelewi, kumbe unaelewa. Kila kitu kinachoendelea unakijua. Basi nini, watumishi wa Mungu, Mungu akufanyie hivyo. Sasa tumeona kwenye kitabu hiki cha Yoshua, Bwana alitengeneza njia. Twende kwenye kitabu, tumesoma pia kwenye kitabu kile cha Wafalme juu ya maji. Jeriko ile ile. Jeriko ya Yoshua ni Jeriko ya Eliya. Eliya naye amefika pale. Wanaenda mahali ambapo lazima ndiko Bwana atakapokwenda kumtwaa. Nini kinachomzuia safari yake? Ni maji. Kuna jaribu linalozuia kuvuka kwa Eliya aende mahali ambapo Bwana atatuma magari yatakapomchukua kwenda zake kwa Baba. Alipofika mahali pale, maandiko yanasema akachukua vazi akapiga. Alipopiga kwa Yoshua maji yalitindika, kwa Eliya maji yalipasuka. Akapita katika hali ya ukame. Tena baada ya kupiga yale maji, Eliya na Elisha wakavuka kwenda ng'ambo. Kilichokuwa kizuizi Bwana akakifanya si kizuizi tena. Walipofika kule sasa, maandiko yanasema baadaye Eliya akachukuliwa. Na Eliya alipochukuliwa, Biblia inasema Elisha akasema, Baba, Bwana, baba yangu, baba yangu, farasi na wapanda farasi wamemchukua. Akaendelea kutafuta tafuta mahali pale, huku wengine wakimdhihaki. Wakati wa vita vyako watakudhihaki, wakati wa ugonjwa wako watakudhihaki, wakati wa changamoto zako watakudhihaki. Watu wa kudhihaki hawakomi, hawaishi. Maandiko yanasemaje baadaye? Wale wanamwambia ulikuwa unaniangalia, wakamwambia labda mtafute tafute, labda amedondokea mahali, wakamdhihaki. Baadaye Elisha anakumbuka neno la mwisho tuliongea na Bwana wangu, ukiniona maradufu upako unakujia. Kwa hiyo anasema hivi tayari anaanza kuliamini neno, anaanza kuondoka kurudi, anakutana na bahari na mto Jordan usiovukika. Baada ya hapo maandiko yanasemaje? Naye akachukua lile vazi la bwana wake akalikunja, akapiga yale maji yakagawanyika, akavuka. Na wewe unaenda kuvuka. Hata ingelikuwaje unavuka. Hata kwenye bonde la uvuli wa mauti tunavuka. Kaangalie kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 23, anasema kwanza Mungu anakuandalia meza mbele machoni pa watesi. Anakubariki huku anakasirika, anakubariki huku ananuna, anakubariki huku anakuendea kwa waganga, anakubariki huku anakuletea visa. Lakini anasema kwamba naam, nijapopita bonde la uvuli wa mauti tunapita. Elisha alipita, wana wa Israeli walipita, na wewe utapita. Maandiko yanasemaje? Alipoyapiga yale maji, wale wale waliokuwa wanamvunja moyo wakuja kumtia moyo. Tunamalizia ujumbe kwa kusema hivi, Yesu na maji. Yesu na maji vikoje? Tumesema jaribu, tumechukulia ni jaribu lisilovukika. Yesu na maji vikoje? Kwenye kitabu kile cha Marko mlango ule wa 4, Marko mlango wa 4, tunakwenda kumalizia hapo. Marko mlango wa 4, nitasoma ule mstari wa 34. Marko 4:34, maandiko yanasema hivi. 4:34, maandiko yanasema hivi.
Nimepanukuu vibaya, nafikiri ni mstari gani, lakini nachotaka nizungumze ni pale Yesu akiwa na wanafunzi, akiwa anavuka bahari imechafuka. Bwana sifiwe. Upepo unavuma. 35 ni 4:35. Na siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana sifiwe. Tunamaliza ujumbe wetu kwamba usiogope jaribu, usikate tamaa kwenye jaribu, songa mbele kwenye jaribu, usivunjike moyo. Mungu hafanyi kazi na watu waliokata tamaa. Mungu kitaka afanye kazi, rudi kutoka kukata tamaa, mrudie tena, mwambie ni Bwana nisamehe. Wewe ni Mungu unayepita mahali pasipopitika, unavusha watu mahali pasipovukika. Tusimame. Katika Isaya 43 mstari wa 2 anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia vile Mungu anavyoweza kukuvusha na kukupitisha. Hebu twende mbele za Bwana kwa ajili ya kumwambia, Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tumekuwa na siku nzuri njema ya baraka, ushindi juu ya jaribu lisilovukika. Bwana wa majeshi, umesema nasi, umetukumbusha, umetueleza vile Farao alivyokuwa na mtazamo wa kizuizi kwa wana wa Israeli cha bahari. Tumeona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa na kizuizi cha bahari mbele yao. Kumbe Mungu una njia. Kumbe wewe Mungu una uweza. Kumbe wewe una kitu cha kufanya. Fanya kitu kwa ajili ya mwanamke huyu. Fanya kitu kwa ajili ya binti huyu. Fanya kitu kwa ajili ya kijana huyu. Fanya kitu kwa ajili ya mwanamke huyu. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, uhimidiwe Mungu usiyetutoa kuwa mawindo. Uhimidiwe Bwana usiyetutoa kuwa mawindo, maana wewe ni baba yetu. Bwana wa majeshi, uende mbele ya kanisa, uende mbele ya idara zetu, uende mbele ya vijana wetu, uende mbele ya mabinti zetu, uende mbele yetu, maana wewe ni kila kitu kwetu. Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa matendo yako makuu, maana wewe ni kila kitu. Msaada wetu wewe u katika Bwana uliyezifanya mbingu na nchi. Mruhusu kijana huyu kupenya katikati ya bahari yake. Mruhusu mwanamke huyu, waruhusu watumishi wako. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa jinsi ulivyo wa pekee Mungu wetu, kupitia jina la Yesu Kristo, maana wewe ni kila kitu kwetu. Tunakupenda, tunakufurahia, maana wewe ni baba yetu.